Hakuna mipaka inayomzuia raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Wala hakuna jambo linalomzuia Masai wa Kiteto kushindwa kuja kuishi Chemba, wala hakuna jambo linalomzuia Mrangi wa Chemba kushindwa kwenda kuishi Kiteto. Jambo hili la mashamba hangaikeni nalo, wapeni wenye haki mashamba yao, walime, wajiongezee kipato, wanufaike na serikali yao kwenye maisha yao ya kila siku. Hakuna sababu ya msingi ya kumzuia mtu asilime kwa kusema kwamba kuna mgogoro wa mpaka. Wapo Wamasai wametoka Kiteto wanaishi Morogoro wanafuga. Wapo Warangi wametoka Chemba wanaishi Unguja wanaishi vizuri. Hakuna kikwazo ndani ya Jamhuri ya Muungano kinachomzuia mmoja ashindwe kufanya shughuli zake za uchumi kwenye eneo jingine kwa kisingizio cha mipaka ya utawala. Yeye hajahitaji udiwani, hajahitaji ukatibu kata, hajahitaji utendaji. Anachokihitaji yeye ni shamba lake, apewe ruhusa kulilima, aweze kuvuna, apate mazao, anufaike yeye na familia yake.
Tusiangushane, twendeni kwa nguvu zetu zote. Kesho ni kesho, sio kesho? Kesho twendeni tukapiga kura. Naomba sana, kwa kilichonileta na kumburuza mgeni rasmi mpaka hapa ni kuja kuomba kesho, mke, mtoto, baba, twende tukapige kura. Na kwa leo lazima ikibidi tupite chumba, nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, mlango kwa mlango, kitanda kwa kitanda, ikiwezekana na uvunguni tupite, tuwavurumishe watu wakapiga kura. CCM oye!
Sasa tuna haja gani ya kutokwenda kupiga kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu ndiyo chama chenye uwezo wa kuwaletea wananchi maendeleo ya kweli.
Mimi kwa majina naitwa Absale Omari Mdachi, ni mkazi wa kata ya Mrijo, kijiji cha Nkulari. Mimi nimevutiwa na hotuba ya mgeni rasmi kutegemeana na alivyoongea. Kwa hali halisi inaonyesha kabisa serikali tumekuwa na imani nayo kwa migogoro jinsi walivyoelekeza, na kwa sababu pia sisi tunayo migogoro ndani ya kijiji chetu, na imani serikali ambayo itapita tutaenda kumaliza migogoro hiyo kufuatana na hotuba ambayo imetolewa. Kwa hiyo tuna imani na viongozi wetu na kura zote za ndio tutazipeleka CCM.
Kwa majina naitwa Hashim Isa Ntoki. Nimeinukuu hotuba nzuri ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wamehasa wananchi hasa kuhusu kupiga kura na kuhamasisha migogoro ya ardhi iondoke na watu waende mashambani wakafanya kazi kujipatia vipato vya biashara. Kwa hiyo naishukuru Chama cha Mapinduzi kwa tutaenda kupiga kesho kura vizuri tukiamka salama.
Kwa majina naitwa Abdul Mohamed Idi, lakini ni imani yangu viongozi hao tunaokwenda kuwachagua wataenda kutekeleza ile migogoro, wataenda kumaliza kabisa migogoro iliyosemwa, migogoro ya ardhi, mashamba na mengineyo. Tuwe na subira, kwa sababu hata Mungu anasema fasubiri sabran jamia, walio na subira huwa ni watu wa Mungu. Kwa hiyo ni imani yetu kwa haya yaliyosemwa yataenda kufanyiwa kazi, na kesho tunaenda kuipa CCM kura za ndio, washinde, watusaidie.